Fedha tuijue tabia yako. Maana yake ni kwamba unapomwona mtu ana kiburi, sio kwamba kiburi kimeletwa na fedha. Fedha imekuwa ni sehemu sahihi ya kutambulisha uovu wake wa kiburi uliokuwa ndani yake. Maanake ni kwamba huyu mtu alikuwa na kiburi tokea zamani, lakini alikuwa hana hela, kwa hiyo alikuwa hayuko kwenye mazingira ya kuonesha kiburi chake. Anapokuambia ndio bwana, ananyenyekea, ndio, ndio bosi, yes sir, yes sir, ndio kila kitu sir, yes sir, ndio bwana, ndio bosi, ndio, ananyenyekea. Unasema huyu ni mwema. No, usiseme ni mwema, hujui. Hata yeye anaweza asijue kama ndani yake kuna kiburi, kwa sababu kiburi ni roho, ni uovu. Na ndio maana kuna watu wanakuja wapole wakiwa hawana kitu, lakini ndani yao tayari ule uovu ulikuwepo. Lakini kwa sababu hata wao hawakujua na wewe haukujua, lakini Mungu alikuwa tayari anawaona hawa ni waovu. Kwa uovu ulikuwa umejificha ndani kama roho. Majira sahihi ya kutimiza uovu yalipofika, walionekana. Ndio unasema yani amebadilika ghafla alipopata fedha. Hajabadilika ghafla, ule uovu ulikuwepo ndani, alikuwa hajapata mazingira sahihi ya kuonesha uovu wake. Bwana Yesu asifiwe.